Wanakushangaa, umeacha renji, umeacha viwanja, umeacha maduka Kariakoo, umetaka paka na saluni. Sasa hapa kwenye paka mengi yanashangaza, mengi yanafurahisha, lakini unaweza ukastaajabu. Wanasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Sasa aliye mbele yako amezua gumzo, jamii inamzungumzia, wengi wanaona ni mchawi, wengi wanaona ni mshirikina, lakini kwa maelezo yake anakataa. Kwa nini nimesema hivyo? Nimesema hivyo kwa sababu kuna kisa ambacho kipo hivi sasa. Amepeana talaka na mume wake, wameacha magari mengi, wameacha mali nyingi, lakini vita yao kubwa ilikuwa ni kung'ang'ania saluni pamoja na paka. Saluni sio mbaya, ila kwenye paka kumeleta gumzo kwamba bidada alikuwa hataki kitu chochote, yeye anataka tu apate paka na hii saluni. Mali zote ameziacha, kitu ambacho kimezua gumzo na kumfananisha na mshirikina na mchawi. Habari yako dada?
Nzuri kaka, habari za saizi?
Salama. Hivi unajisikiaje ukipita mtaani wanakunyoshea kidole, wanakuita wewe ni mshirikina?
Mimi siogopi. Mimi napita mtaani najisikia happy kabisa kwa sababu mimi nilikuwa na mali yangu, kwanza nilikuwa na mume wangu. Nimezaa naye watoto watatu, lakini tukaitalifiana ikabidi tuachane. Katika kuachana tukagawana mali. Katika kugawana mali mimi nikachagua mali ninazozitaka. Mali nilizochagua mimi sababu kuna mali nyingi sana, lakini nichagua vitu vyangu hivi viwili tu. Nichagua paka na saluni.
Hapa sasa ndio unapowaacha watu mdomo wazi, wanakushangaa, umeacha renji, umeacha viwanja, umeacha maduka Kariakoo, umetaka paka na saluni. Sasa hapa kwenye paka kumezua gumzo kwamba watu wanasema wewe ni mshirikina, kwamba huyo paka labda alikuwa anatumika kishirikina. Labda we hili unalionaje na unaliweka vipi kwamba mtu akuelewe kwa nini paka, kwa nini sio renji?
Paka ni mnyama wa kawaida tu, lakini wengine wanamtafsiri tofauti. Paka tumeanza kuishi naye hata kabla hatujawa na mali. Paka tumemlea na mpaka amekuwa tumempenda kwa ujumla pale nyumbani. Na mimi nilivyoona kwamba tumetelefiana na mume wangu, ikabidi nimchukue paka wangu niende nikae naye kwa sababu alikuwa ananipenda sana. Afu alikuwa ananijali sana. Isitoshe nilikuwa hata nikirudi kwenye mihangaiko yangu, paka ndo anakuwa beneti na mimi. Mume wangu mimi alikuwa ni malaya sana. Kwa hivyo nikaamua yani paka ndo atakayenipoza moyo wangu mimi. Kwa sababu kila nikienda yupo, kila nikirudi yupo.
Kwa unaamini kama upendo wa paka ni zaidi ya binadamu, kwamba binadamu atakusaliti, paka atazidi kukupa upendo ule ambao alikuwa anakupa. Lakini hii sio sababu. Kwa nini paka umemfananisha ni zaidi ya mali? Yaani tunataka kujua hapo, kwa sababu watu ambao wametuongoza mpaka kutufikisha kwako wanadai kwamba wewe ni mshirikina. Umeacha zile, kwamba wanadai hata zile mali ambazo umeziacha zimeenda zitapatikana tu kupitia huyo paka. Je, kuna ukweli kwamba wewe utakuja tena kuwa tajiri kama mlivyokuwa wewe na mume wako?
Mimi naamini nitakuwa tajiri kwa sababu mwanzoni kabisa tulikuwa hatukuwa na kitu chochote. Lakini na vile vile kumbuka kwamba kila mmoja hapa duniani ana kitu anachokipenda. Kwa sababu mali inatafutwa. Sijui unanielewa? Yule ni mnyama, lazima nimjali. Kwanza yupo chini ya himaya yetu. Mungu alisema tukae nao kwamba wale tuwatunze sisi hapa wanadamu. Kwa hivyo sioni sababu ya nyie kutafsiri kwamba eti mimi ni namtumia kishirikina. Yule simtumii kishirikina. Yule niko naye tu kama kawaida. Kama tunavyoishi na mbwa, tunaishi na kuku. Lakini mimi nimempenda.
Mtazamaji, pengine unaelewa, lakini mimi bado sijaelewa na sitaki kuelewa mapema kwa sababu ninachokisikia na ninachokiweka kichwani ni vitu viwili tofauti. Lakini ni pia na wewe nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo tayari utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu. Lakini pia unaweza ukaacha maoni yako hapo chini ukasema kwa huu mkasa ambao mpaka sasa umeshausikia wewe unaonaje? Binafsi nashindwa kuamini kwamba paka anaweza akawa na thamani ya mali. Sasa nataka kujua huyo paka wenu ambaye ulikuwa unamng'ang'ania kwa mme wako, unataka umpate wewe, mlimpataje au mlianzaanza vipi kumfuga? Labda mlipewa zawadi na mtu, labda mlimuokota, labda mlifanya. Nataka kujua hapo huyo paka mlimpata wapi?
Huyu paka tumeishi naye, aliingia ndani kwetu akiwa mdogo sana na nilimuonea huruma sana kwa sababu alikuwa kama mama yake amemtelekeza. Kwa hivyo hata mume wangu mwenyewe alijua kabisa huyu paka tumempata pataje, kihalali kabisa. Akaingia ndani, tukakalea, tukawa tunakanulia maziwa, tunakanywesha, tukakalea, kakaa tu kama mnyama ka nyumbani kwetu. Kwa hivyo sina baya kuhusu kwamba eti yule tunamtumia kwa njia yote ile. Hata mume wangu anajua tukutumia kwa njia yote ile, japo naye alikuwa anampenda. Wote tulikuwa tunampenda, familia nzima tunampenda, hata wanangu wanampenda vile vile. Lakini mnavyotafsiri kwamba mimi ninatumia kwa njia za kishirikina sio kweli.
Yule ni mnyama tu, naomba mnichukulie hivyo.
Na watoto wakati mnapeana talaka, watoto ni wakubwa hivi sasa. Labda watoto wanakaa na nani? Wanakaa na baba, wanakaa na wewe?
Kiujumla of course watoto wapo na baba, lakini wako shule, wanasoma shule.
Wanasoma boarding.
Ndio.
Sawa, labda ikitokea kwamba baba akataka kukaa na watoto, utamruhusu?
Namruhusu, ni mzazi mwenzangu.
Na sasa kwa nini watoto unamruhusu ila paka hutaki kabisa aende kwa baba?
Sidhani, yani watoto unajua lazima watakuja kwangu. Yule paka ni mnyama ambaye wazazi wa kiume siku nyingi wakati wote wanakuwa kwenye makazini tuseme of course. Lakini mimi ni muda wote nipo naye, hata nikiwa kwenye gari natembea naye, Nikiwa nipo nyumbani naye anakuwa yupo na mimi, Kwa hiyo sisi akina mama unajua kama kawaida yetu. Sisi tunajua kukaa na viumbe.
Kuna matukio mengi ambayo yamekuwa yakitokea. Kuna tukio ambalo lilitokea, hii Tanzania ni ndogo, kwamba kuna soko la Mwanjelwa liliwahi ungua miaka kadhaa iliyopita, na baada ya lile soko kuungua kulionekana na baadhi ya wafanyabiashara wanaingia ndani kuwaokoa paka na sio mali. Zilisemekana mengi, yalisemekana mengi kwamba wale wafanyabiashara walikuwa ni washirikina wanaingia kuokoa tu paka. Na wewe kwa tukio ambalo limetokea linataka kukaribiana na hili japokuwa sio kwa 100%. Je, wewe unahisi labda kwa majibu yako sasa, kwa sababu na wewe umemng'ang'ania paka kuliko mali, unahisi kwamba wale wafanyabiashara ambao walikuwa wanamuokoa paka wakiacha mali ziteketeni washirikina au ni vipi, kutokana na tukio ambalo linaendelea kwako?
Wale sio washirikina. Wengine inawezekana ni washirikina, lakini mimi sitafsiri hivyo. Lakini kwa ujumla ni kama nilivyokuambia, mimi paka wangu nampenda na sitaki kujua sana kuhusu huyo paka. Paka nampenda na siwezi kumwacha.
Sawa, ikitokea unasema inaweza ikawa washirikina au sio washirikina. Ikitokea wewe labda hapa saluni kwako paka umemweka hapa, japokuwa humweke hapa, unamweka nyumbani, labda umekuja naye kwa sababu unampenda, umekuja naye, ikitokea si hatuombei, inatokea bahati mbaya, kuna ajali ya moto inatokea, utachokimbilia cha kwanza kumuokoa paka au kuokoa mali?
Nakwambia hivi mtangazaji, sishakwambia mimi nampenda paka wangu. Nitaanza na paka wangu. Wewe fikiria nimemwacha mume wangu nikamchukua paka wangu. Sembuse mali, mali kitu gani? Kwani kule sikuwa na mali? Si nimeziacha na mpaka sasa hivi niko na paka wangu. Au nielewe?
Mfuatiliaji wa hiki kisa, unaweza ukaacha maoni yako hapo chini. Kwangu mimi bado siamini kama wewe utasema, je, anachokizungumza dada yetu mama yetu hapa yupo sahihi kwamba ni mapenzi tu au vile, kwa sababu mitaani asilimia kubwa wanasema hivyo. Labda wewe huwa unajisikiaje ukisikia haya maneno kwamba unajisikia vibaya, upo tayari kumwacha paka, kwa sababu maneno yanayozungumzwa ni mazito kwamba wewe ni mshirikina? Lakini tunashukuru umetupa ushirikiano, tumekuhoji lakini unajisikiaje? Je, upo tayari kumwacha paka ili maneno ya watu yasikuumize?
Hapana, mimi siogopi maneno ya watu. Na ningekuwa naogopa maneno ya watu nisingemwacha mume wangu. Nimemwacha, fikiria mtangazaji, nakwambia nimemwacha mume wangu, nimemchukua paka. Hasa maneno ya watu mimi yatanisumbua kwa lipi kwa mfano? Mimi siwezi kumwacha paka wangu. Nitampenda, nitaenda naye. Labda mimi nife ndo nitamwacha.
I say, mambo ni mengi sana, muda umekuwa mchache, vitu vingi vinashangaza, vitu vingi vinastaajabisha. Walisema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Sasa ikitokea labda paka wako anafariki, anakutangulia wewe, utamfanyia mazishi kama binadamu, utamfukia kama unavyomfukia wengine, utamwacha aoze anuke, utamfanyia yani utapotezana naye vipi, kwamba utamzika, utafanyaje?
Mimi nahisi sintomtupa kivile, kwa sababu yule ni mnyama, nitamchukua, nitamzika, lakini nitamzika katika mazingira mazuri ambayo hata leo na kesho kutwa nitakuwa na kumbukumbu naye.
Hatuna mengi ya ziada kwa kuwa kila kilichoongelewa umekisikia na kila kilichosemwa umekisikia. Mimi nakukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza. Neno la mwisho kwa watu wanaokuchukulia wewe ni mshirikina na ni mchawi.
Mimi nawaambia hivi, waache kusema kwamba kila anayefuga paka ni mshirikina na anayefuga njiwa naye ataitwa mshirikina. Mimi nawaambia hivi, mimi nampenda tu paka, automatically tu ilitokea nikampenda. Kwa hiyo sina mengi ya kuambia. Wao waendelee kuwaza kwamba mimi ni mshirikina, lakini mimi sio mshirikina.
Hilo ndio neno la mwisho. Upendo hauchagui ni nini unachokipenda. Unaweza kumpenda binadamu, unaweza kumpenda mnyama. Neno lake la mwisho ni kwamba anasisitiza tu upendo kwa kiumbe chochote kilichoumbwa na Mungu. Sina la ziada cha.